Fikiria nimwite Laimu.
Ni wazo zuri, lakini mimi nilichokuwa nawaza tungeendelea kuwaenzi tu watu ambao tayari wametangulia, lakini pia kuendelea.
Mbaya hiyo. Mbaya hiyo. Wewe kwani huyu jamaa mbona hajifunzi? Wewe hujifunzi kwa mwanao? Wewe si umemwita jina la shangazi? Mtoto sasa hivi kila nyimbo anaijua yeye, mcharuko balaa, lile jina linamuumiza. Yaani angalieni watoto na majina mnaowapa. Wewe umeenda kumuita jina la shangazi, si umeona mtoto alivyokuwa? Bwana usiite. Huyu hataki kuambia jina la baba, kataa. Mtoto wako anatakiwa aanze maisha yake mwenyewe. Kwa lazima muwape majina ya kurithi. Hilo hilo Laimu linafaa.
Mimi sidhani kama ni sawa, kwa sababu wewe unajua haya majina tunatengeneza ni katika hali kulinda mila na desturi, lakini pia kuangalia vizazi visipotee.
Nyingine inaumiza. Nyingine inaumiza. Tena kama mzee anakula mtungi kweli kweli. Utaenda kumchukua mtoto hapo, unamuita jina la mzee, mtoto anakuja kuwa mlevi mbwa, anakuja kuwa msumbufu. Achana nalo. Kila mtu atengenezewe maisha yake. Baba ya kwake ashapita, kaenda mwenda zake. Huyu hapa amekuja sasa na safari zake, muacheni, muite hilo hilo Laimu, aendelee na maisha yake mengine. Msitake kuwapa laana za ukoo.
Kwa hiyo ukoo wako ni upi? Mbona wewe jina lako halijabadilishwa? Mbona umepewa jina la marehemu babu?
Ehe, umeona akili zangu zilivyo?
Kwa hiyo umefuata akili za marehemu babu.
Sasa kumbe si umeniona mimi mtupu? Wewe vipi bwana? Mimi nakwambia usimuite mtoto jina sio la nani, sio nani nani nani, unampa mikosi.
Sasa bana, mimi nasema kama sababu mtoto wangu wa kwanza, acha tu nimuite jina langu ambalo mimi nataka Laimu.
Hilo.
Ila wengine kama akitokea huko
sio wengine, watoto ni wako, malezi ni yako, sisi ni wapenzi watazamaji.
Sasa ulikuja kunishirikisha hapa ili weje au ulikuja kutushirikisha ili weje kama unalikuwa tayari una jina lako?
Kwani wewe ukipewa taarifa? Alafu huyu ndio maana mimi nakwambia huyu umeona ingekuwa nyumba.
Wewe.